Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RUSHAYNA, mrembo huyu kweli kweli. RUSHAYNA bwana, mimi napenda sana jinsi ambavyo sasa hivi anakaa kimya. Hatupitupi tena yale madongo kwa MANARA, hatupitupi tena yale majumbe zake mbalimbali ambazo anazichukua kutoka kwenye peji mbalimbali huko za udaku, anazileta kwenye peji yake, jumbe zake za kwamba oh, mara sijui sirudi Shinyanga, mara sijui mtu utaenda Shinyanga na basi gani, mara sijui ni nini, mara sijui utakufa. Hizo jumbe sasa hivi kaachia kuziposti, maana yake naye pia inavyoonekana ni kwamba kapata washauri wa karibu na kusema, naona wamemwambia kwamba bwana, hebu kaa kimya, tulia bwana. Yule hata kama ameachana, lakini alishawahi kuwa mume wako, alikuoa kwa ndoa kabisa, alikutolea mahali, naona bwana mlishawahi kulala kitanda kimoja wote mkiwa watupu. Kwa unapofanya hivyo ni kama vile unamchafua, acha. Na MANARA pia na yeye aliambiwa hivyo hivyo kwamba bwana, huyo ni mwanamke wako, no matter what. Hata kuchafua vipi na nini, lakini kaa kimya, usimjibu. Na Haji Manara pia anasema kwamba kwa mila na desturi za kabila lake, anasema alipokuwa kijana wa makamo fulani alichukuliwa akapelekwa sehemu, akaenda kuelekezwa kwamba utakapofikia umri wa kuoa, uishi vipi na wanawake zako, uishi vipi na mwanamke wako, lakini pia inapotokea mnakosana uhendo vipi matatizo yale ambayo yatajitokeza wewe pamoja na mwanamke wako. Kwa hiyo Haji Manara anasema kwamba yeye ni mtu ambaye alipita jando akafundwa akafundika, si mtu wa juujuu, na anasema kwamba anashangaa RUSHAYNA ni kabila gani? Mtu ambaye anaweza akamchafua na kumrekodi mtu ambaye walikuwa ni mke na mume. So RUSHAYNA kaacha, na sasa hivi naona na posti video mbalimbali zikimuonesha akiwa amejistiri kwelikweli, amependeza kwelikweli. Mwanamke huyu ni moja kati ya wanawake pia ambao wanajistiri sana. Mara moja moja sawa, waga anajiachacha, lakini mara nyingi sana tutamkuta anajistiri. Kuna video yake moja hivi nyeupe nyeupe hivi, yuko Dubai. Yani mara moja moja of course aga anavaa simple, lakini mara nyingi sana waga ni mtu wa kujistiri na nini. So kama hapo ameweza kuposti video akiwa kwenye baibu yake yuko safi na nini, good kabisa. Nadhani tuangalie hapo jamani video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, tunaweza tukamwona hapo jinsi ambavyo mrembo huyu alivyojistiri na nini, safi kabisa. Yale maneno yote ya Haji Manara na nini kayaacha yapitilie mbali. Ameacha kujibishana na Haji Manara, na Haji Manara pia sasa hivi hajibishani naye. Ujumbe wa Haji Manara wa mwisho kwa RUSHAYNA ni huu hapa hivi.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo hiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo hiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi hiki wenyewe tu.
Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili na kujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa. Matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, si timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo, mi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kwanza kulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si unaniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.